Neno. Neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo tukasema hapo mwanzo alikuwepo Neno, sio kwamba alikuwepo Mungu. Na hii ilitupa nafasi ya kujua kwamba Mungu sio jina lake, Mungu ni cheo. Kwa hiyo hayawezi kuwepo Mungu kabla kwanza yeye mwenyewe. Hakiwezi kuwepo cheo ambacho kinaitwa Mungu bila kuwepo Mungu mwenyewe anayeitwa Neno. Kwa hiyo Neno ndiye mwenyewe hasa ambaye kupitia huyu Neno cheo chake ndicho kinachoitwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni cheo tu ambacho kimefikiwa na familia ama jamii fulani ama watu ama taifa, wakafika hatua wakasema, sisi kwa uwezo uliofunuliwa huu, kwetu sisi huu mlima, huu mti, huyu mnyama au hili eneo, kwetu sisi ndiye Mungu. Na watu wakaishi hivyo, na hauwezi kumwambia mtu kwamba huyo siye Mungu. Wameamini huyo ndiye Mungu, na hata ungefanyaje? Kwa hiyo Mungu kwa sababu hiyo alitengeneza njia ya kuweza kutufikia kikamilifu wanadamu akiwa yeye ndiye Mungu, na tumtambue wote katika uweza na makusudi yake. Mungu kupitia njia hizo yuko excited, yuko radhi sana kujifunua kwetu kumjua kuliko sisi tunavyotamani yeye ajifunue kwetu. Unajua, ni mapenzi ya Mungu kuamua yeye mwenyewe ajifunue kwetu, sio sisi. Yaani bila Mungu kuamua kujifunua kwetu asingeweza, sisi tusingeweza kumfahamu, tusingeweza kumjua. Kwa hiyo bila Mungu yeye mwenyewe kuamua sisi kujifunua yeye mwenyewe kwetu, hatusingeweza kumwelewa. Kwa hiyo ili sisi tumuelewe, tumjue na ukuu wake na jinsi alivyo, yeye ndo alikuwa mwenye ana kazi ya kujifunua kwetu, sio sisi ndiye tuliotaka Mungu ajifunue, no. Mungu ndo ana hamu ajifunue kwetu sisi tumjue. Kwa hiyo kupitia akiwa Neno, tukasema kupitia hapa Neno akaanza kitu kilichoitwa mwanzo. Mwanzo, hapo mwanzo. Sasa anaposema hapo mwanzo, mwanzo ni mwanzo wa kila kitu kasoro Mungu. Yaani hapa ni mwanzo wa kila kitu. Hapa ndipo alianza kuumba muda. Na siku moja nikaandika post fulani nikasema kwamba watu wa Kristo wengi hatujui kwamba mwanzo ndipo Mungu alianza. Manake mwanzo, hapo mwanzo aliumba muda. Kabla ya hapo hapakuwepo na muda, kulikuwa na kitu kinachoitwa umilele, pasipo na mwanzo, pasipo na mwisho. Lakini hapo kwenye huo umilele usio na mwanzo, usio na mwisho, bado huo uko ndani ya Mungu. Sio Mungu yuko ndani ya huo umilele. Huo umilele uko ndani ya Mungu. Kwa hiyo hapo mwanzo hapakuwa hapo kabla ya mwanzo hapakuwa na mwanzo wala mwisho, maanake kulikuwepo na umilele. Sawa? Sasa umilele haukuwa na mwanzo wala haukuwa na mwisho. Ndipo Mungu anaposema hapo mwanzo, manake aliumba kitu cha kwanza, muda, kupitia Injili ya kwamba ilibidi afe ili awe ametukomboa, ilibidi afe. Sasa kifo humuondoa mtu duniani kimwili, humuondoa mtu kwenye time ya muda. Kwa hiyo alitoka kwenye muda, alitoka duniani, akatoka kwenye mzunguko au kwenye ile limiti ya muda. Kwa alitoka nje ya muda. Na anapotoka nje ya muda, tumesema nje ya muda kuna umilele.
Maanake Yesu alipokufa akatoka kwenye mwili, kwenye dunia, aliingia kwenye umilele. Hasa hapo ndo maana tunasema, kwa hiyo alipokufa alikufa milele. Alipofufuka alifufuka milele. Alipoketi aliketi milele. Sasa ikiwa alipokufa alikufa pamoja na sisi ndani yetu, ndani yake. Alipofufuka vivyo hivyo akafufuka na sisi. Alipoketi vivyo hivyo ameketi na sisi. Kwa hiyo sisi ili tuwe tumeingia katika ufalme wa Mungu, tumeingilia kwa mlango unaoitwa kifo. Na Kristo akishafufuka hafi tena. Sasa ikiwa wewe kweli umemwamini, unataka kutoka ndani ya Yesu, unatokaje? Kwa sababu kuingia kwako ndani ya Yesu kumehusisha kifo, mauti yake. Ndio maana anasema kwamba mlikufa katika mauti yake, mlibatizwa katika mauti yake. Alipokufa alikufa pamoja na nyinyi kwa njia ya ubatizo. Kwa njia ya ubatizo, asubuhi nikawa nazungumza na rafiki yangu mmoja hivi. Tumeongea sana masuala ya ubatizo. Sana. Sana. Ni jamaa yetu waga tuko naye hapa. Kumbe waga anatuchoa tu, waga anasema hivi hawa, unajua hawa jamaa wamepotea kabisa hawa. Lakini sasa sina jinsi kwa sababu niko nao kabisa. Maana tulianza kuzungumza naye, hata kama anasema yaani nyinyi kwanza sijaona kama mnabatiza hata watu. Nikasema hamna, ni muda tu, bado tuna muda mfupi, sitabatiza tu. Kwani kubatiza kwenye nini unataka? Akasema kwenye maji. Nikasema haina shida, tutabatiza maji tu. Mbona tutabatiza tu watu, tutadumbukiza watu. Ni wala kusiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nikamtoa shaka hilo. Na ndio maana hata sisi tunaendelea kusema haina shida kweli, kama watu watataka tu kubatizwa kwenye maji, haina shida, tutabatiza, isiwe kesi. Tutabatiza kabisa kwenye maji, lakini kabla hawa watu hawajaingia kwenye maji, tutajitahidi kuwafundisha wajue vizuri sana, vizuri kwa undani sana. Pengine tutakapo tunafika hatua tunasema sasa, jamani, ndio darasa hili. Tukianza kufundishana darasa la ubatizo, tukifika kwenye maji watu wote wanaona ah, bwana.
Siendi tena.
Kwa sababu yeye huyo anayekuja nyuma yangu kwanza Yohana anazungumza hivi, ukisoma kwenye Yohana 1:33 anasema hivi, mimi sikujua, ila yule aliyenipeleka ndiye aliyeniambia ya kwamba huyu utakayemuona Roho amekuja juu yake, huyo ndiye niliyekuambia habari zake, na huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo kweli mimi nimetumwa, nimekuja nikiwabatizeni nyinyi kwa maji. Sasa nikasema kwamba kubatiza kwa maji, maana ya ubatizo ni nini? Baptizo ni kuchovya ndani ya, yani kitu chochote kile ambacho unaweza ukakichovya ndani ya kingine. Kwa hiyo ubatizo ule wa kawaida ilikuwa ni kuchovywa ndani ya maji, na huo ndio ulikuwa unaitwa wa toba. Toba maana yake nini? Geukeni, acheni njia hii, then mpokee njia nyingine. Acheni kunitazama mimi na kuniamini tu mimi, ila mtazameni na muamini huyu anayekuja nyuma yangu, maana ni mkubwa kiasi kwamba mimi siwezi hata kugusa kamba tu za viatu vyake, namna alivyo mkuu. Huyo yeye akija hata wachovya nyinyi kwa maji, ila atawachovya kwenye Roho. Mimi unajua, kwa mfano kama hivi nilikuwa nawadumbukiza kwenye maji hivi du, yeye akija anawadumbukiza kwenye Roho. Kwa mfano huu wa kuwadumbukiza kwenye maji. Kwa hiyo ubatizo ni aina nyingi unayoweza kuuelezea, lakini una maana tu moja, kuchovya. Sasa ndio maana Paulo anapozungumza nao kwenye Matendo ya Mitume 19 anawauliza wale wanafunzi, anasema nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mlichovywaje? Chovywaje? Kwa sababu kuchovywa ambako Yohana alikuwa anakuzungumza kulikuwa kuna ashiria yule atakayekuja nyuma, namna atakavyokuwa anawachovya watu, atawachovya ndani ya Roho. Ndio maana okay, vipi mlipokea Roho Mtakatifu mlivyochovywa? Wakasema hata kusikia tu kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia. Akasema okay. Sasa akasema ikabidi sasa wakubali kuchovywa katika Roho.
Kuchovywa katika Roho manake Paulo ikabidi awafundishe juu ya huo ubatizo wa Roho unatokeaje. Kama vile mlivyochovywa kwenye maji, mnapomwamini Yesu mmechovywa ndani ya Roho, kwa sababu wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo. Mmechovywa ndani yake, mmedumbukizwa ndani ya Roho, ndani kule kwa Yesu tubwi. Huo ndio ubatizo wa Roho. Na moto anaozungumza ni kwamba ukishadumbukizwa ndani yake kule unatengenezwa, unachomwa. Kwa sababu kuna moto kule ambao unaifanya dhahabu hii iliyochomwa iwe safi, inasafishwa kwa moto. Kwa hiyo mnachomwa uchafu wote na moto ule. Kwa kadri mtakapoendelea kusikia neno mnabadilishwa mfanane na yeye. Kwa hiyo ni moto unaowachoma na kuwaunguza mpaka nyinyi kama dhahabu muwe safi kabisa ndani yake. Kwa waliposikia hivyo wakasema, ah, hivi kumbe sisi tulikuwa tumebatizwa maji. Okay, wakaamini. Anasema walioamini alichofanya alibandika tu mikono. Kwa hiyo tunatamani na sisi tuwe tuna ibada hiyo ya kuwekeana mikono. Tunayo huko, msifikirie naifikiria, lakini naamini itakuwa ya ajabu sana kwa sababu naendelea kuhakikisha kwamba nisiwe mwenyewe kabisa. Kwa hiyo ninajaribu kuwa kwenye meditation ya hali ya juu sana hiyo siku ya kuwekeana mikono. Kama hujawahi kusema, utasema tu, kwa sababu kama umemwamini Yesu yuko ndani yako, ni kama tu mtoto yoyote ambaye haongei na anaanza kuongea baba, baba, mama, ndivyo hivyo hivyo, lakini ana uwezo wa kuongea ndani, lakini anapokuwa haongei ni yeye ameamua. Kwa hiyo sisi tunaamini wote walioamini Yesu wamebatizwa kwa Roho, wana Roho. Kwa hiyo kama hauneni siku hiyo utaongea tu, kwa maana sasa tutaita baba na utashangaa kuita baba kuliko vizuri, utaanza kuwa mjuzi hapa, baba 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 baba. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo nafasi ya kuwekea mikono, lakini tutakuwa na hili fundisho kwa ndani sana linalohusu ubatizo. Kwa hiyo tutafundisha kwa ndani sana, tutaonesha vile ambavyo watu ambavyo wanapokea Roho, wana Paulo alivyofanya. Kama wewe umekuwa mtoto ambaye hutaki utamka baba, unakuwa mzito kuongea. Sasa tunataka tukuongezee speed. Kwa hiyo tutakuwekea mkono, sasa tutaona utakavyoanza kutiririka unavyotaka. Kwa hiyo tunayo hiyo siku mbele, nafikiri Mungu atatujalia kutupa hiyo neema hapo mbele na tutaweza kufanya hayo mambo. Lakini pia nizungumze tu darasani hapa kwa sababu najua pengine naweza kupata muda mzuri. Tunakusudia pia tuwe na nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Nitaongea na viongozi nione ni lini wanatupa hiyo nafasi ili tuweze kupata, tupate vikombe, tupate mikate safi, then tuweze kushiriki. Tangu tumeanza hatujawa na ushirika huu mtakatifu, tutashiriki, lakini sisi tunataka tuwe tunafundishana sana, tunaelewa tunapoenda hapo mwanzo, manake mwanzo wa kila kitu. Hapa katikati tusisahau ya kwamba mti wa uzima, mti wa uzima. Huyu neno akabadilika akawa mti wa uzima. Alipokuwa mti wa uzima hapa mwanzo tukasema tukaweka Adamu. Bado nataka hii picha tuwe nayo sana clear kwenye hichi kitabu kwa sababu itatupa picha kubwa sana huku mbele. Adam. Aha. Adam. Kwa hiyo mwanzo huyu Adam hatuwezi kumtoka. Shida, wengine hawajasoma, wengine hawajawa na ule uhusiano na baba na mama. Yaani baba tu yuko busy masaa yote, yuko kwenye maombi, akirudi yuko mlimani, akija anapiga zingine 70, akirudi ana 15, ana 3, yani hivyo. Na ndio maana katika wahudumu katika Agano Jipya lazima ni huduma ya pumziko. Ukitaka kulala lala tu fresh. Yaani sio labda kila siku utafikiri ni yani kwamba kila siku kwamba ndio kuomba ni muhimu kabisa, lakini kabla tujalala ni sheria, yani lazima tuanze lava kara kara masaa mawili. Ah, mna bana. Umeona? Mimi nilifanya sana hiyo, kilifika hatua watu wakawa wananikwepa mapema kabisa, yani watu mapema. Yaani umeshakula sielewi hata nini wala nzi. Ah, watu mapema wameshadaka bungo. Ukianza sasa njoni sasa unajua tuna kipindi. Ah, hamna hata mtu. Watu zamani. Ah, wakiamka kesho ninaona wawashia, unajua nyinyi. Yaani naona kama vile nyinyi. Lakini baadaye nilipoanza kuelewa vizuri, nikasema no.
Tu watu waendelee na maisha kawaida. Ikiwa mmepata nafasi mkashukuru wote pale, is fine. Wakiwa wameenda kupumzika waache. Kama unaweza kushukuru wewe, shukuru kwa niaba yao. Ikiwa mtamaliza tu kwa story mnafurahi na nini, alafu kasema jamani usiku mwema, msalama. Ah, okay, mkalala sawa. Sio lazima wewe sijui muda gani, hapana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huko ndiko ambako tunatakiwa tufikie. Kwa hiyo hawa Ibrahimu, Isaka akawa amezaa watoto wawili, tunamfahamu mmoja anaitwa Esau. Esau akarudi hapa chini, Yakobo akawa hapa, baadaye akabadilika akawa Israeli. Haya, huyu akiwa Israeli ndo anaenda wakiwa walikuwa 75, 70, 75.
75.
75. Pastor ni 75.
75.
75 wakaingia Misri. Walipoingia Misri wakiwa 75 wamekaa kule mpaka wakati ambapo walikuwa wengi. Idadi yao ilikuwa ya kutisha sana. Ndipo wakati ambapo ilifika, maandiko yanasema kwamba akazaliwa Farao ambao hakujua Yusufu na kile ambacho alifanya Yusufu, akawaingiza utumwani. Utumwani wakakaa, wakatumikishwa, kukatokea mambo mengi, kukatokea mapigo yaliyoharibu ya nzige, yakatokea mapigo ambayo yaliharibu nchi ya Misri kabisa. Lakini pigo kuu ambalo ni maarufu likafika la mzaliwa wa kwanza wa mnyama na mwanadamu kufa. Halafu hapo ndipo wanatoka hawa watu wanaoitwa Waisraeli, wanatoka Misri, sasa wanaenda kwenye nchi ya Kanani ambapo kule kuna watu wanaishi, ni mataifa yako kule. Kwa hiyo ni vita ambayo ilikaa muda mrefu iliyodumu kwa ajili ya kuvuta fikra na picha za macho ya watu kuwaelekea hawa ni watu wa namna gani. Lakini nia ya Mungu ilikuwa watu wote waelekee kule ili wajue anachofanya, kwa sababu kupitia wao anatakiwa kuja mtu anayeitwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaweza tukaona neno alivyobadilika kuwa mti na baadaye akawa mzao wa mwanamke, kwa mahitaji ya sasa akawa mnyama. Na tukasema hata siku ile wakati ambapo Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka, ilikuwa ni Mungu Baba akienda kumtoa mwanaye. Sawa? Alikuwa Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa Isaka juu ya kuni katika mlima Moria ambao ni Calvary. Sasa ilikuwa ni picha tu ya Mungu Baba anaenda kumtoa Yesu msalabani Calvary. Umeona? Sasa wakati ameenda kumtoa pale Isaka, kwa sababu mwana kondoo alikuwa ameshachinjwa mbinguni na Mungu anamtoa mbinguni sasa kuja kumuingiza kwenye mfumo wa maisha ya wanadamu. Alikuja pale siku ile mlima Moria, Ibrahimu kama Mungu anataka kumchinja Isaka kama mtoto wake wa pekee, kama yeye alivyo na mtoto wa pekee aliyemtoa kwa ajili ya ulimwengu. Na hapo tunaona Yesu Kristo mwenyewe anakuja kumtoa Isaka madhabahuni akiwa katika sura ya mnyama. Anataka kumchinja Ibrahimu, anasema no, usimchinje. Tazama huyo hapo kondoo ambaye ni hitaji la sasa kwa ajili ya huyu mzao atakayezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo usimchinje Isaka. Tunaona huyo mnyama ndiye damu yake inakuwa maarufu kwenye pigo la mwisho la Misri, kwa damu yake kupakwa kwenye mimo ya milango, na watu wote waliokuwa ndani ya zile nyumba wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo leo damu ya Yesu si tu milangoni au mimoni mwa milango, lakini damu ya Yesu sasa imeshamwagika, ya Yesu mwenyewe. Acha ile ambayo ilikuwa ina kama mbadala wa kwamba atakuja, sasa hivi ni damu kabisa yenyewe imeshamwagika ya mwana kondoo. Sasa kama imeshamwagika damu ya mwana kondoo, ni ukombozi wetu.
Ni kama hiyo damu imepakwa kwenye mimo, iliyopakwa kwenye mimo ya milango, sasa tayari imemwagika. Sasa kwa kila anayeamini anakuwa salama, na usalama wake ni wa milele. Ni yeye kuamini tu na kuishi maisha haya. Kwa mfano, kuna story fulani, hebu tuende tusome hapa kidogo. Kwa nini leo nataka niishie hapa? Maana kuna mazingira fulani nayo yatengeneza ya namna ambavyo tutaona huku kitakachotokea. Kwa hiyo nataka tuishie kwenye haya mazingira na tujaribu kudadisi na kuuliza maswali. Leo tuna muda mwingi wa maswali na majibu, tujadiliane baadhi ya vitu muhimu, pengine mengine tutayafunua zaidi wakati tutakapokuwa tunauliza maswali. Nafikiri tutaanza mapema zaidi leo ili tujaribu kuona hapa baadhi, kwa sababu vitu vya msingi ambavyo vimetuelezea katika kitabu cha Mwanzo, ikiwa pamoja na yule ndege, tulijua kwamba kwa nini mara ya kwanza alipoachiwa kutoka kwenye safina akarudi na jani. Alikuwa ni yule mara ya kwanza Roho Mtakatifu amewekwa ndani ya Adamu. Kwa Adamu alipokosea, yule kwa ishara ya njiwa ambayo ni Roho Mtakatifu alimrudia Mungu. Sawa? So mara ya pili Nuhu anamwachia yule njiwa tena baada ya zile siku alizokuwa amekaa siku 10. Njiwa yule alipotoka, maana yake kumeshakuwa shwari. Ukombozi dhidi ya maji, maji ambayo yalikuwa yawe hatari dhidi ya watu wa kwenye safina yamekauka, yamepotea. Yule njiwa hakurudi tena. Ni kama ambavyo baada ya ukombozi wa Yesu kukamilika duniani, Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste hajarudi tena. Yuko na sisi mpaka mwisho. Utashangaa tu mzee, siku ya mwisho unachomoa mbawa. Unasema hivi kumbe nilikuwa nazo. Unaye mpaka siku ya mwisho ya hiyo nani. Kwa hiyo tujaribu kusoma tuone kitu ambacho kimeshatokea kuhusu dhambi. Tusome kwenye Warumi 6 sura ya 6. Nataka tusome kuanzia mstari huo wa kwanza, tujifurahishe kidogo wakati tuna refresh kuingia kwenye kuuliza maswali. Na kuna swali fulani la Uwezo aliniuliza, ndio nakumbuka sasa hivi nilipokuona nikakumbuka Wakorinto. Ngoja tutawaona Wakorinto, watakatifu walioko Korinto. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Hata mimi nasema hasha, hapana. Mstari wa pili. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Unasikia ubatizo ni kwenye mauti ya mtu, sio kwenye maji. Aha. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alipofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Mungu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika hali ya uzima, ya upya wa uzima. Maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Jamani, tunapokuwa tumekubali, hasa hili ni swala la kuamini. Unaamini utu wako wa kale umesulubishwa, ni swala la kuamini. Ili halina cha nini na nini, ni swala la kuamini. Sasa kama ukiamini kwamba utu wako wa kale, ndio maana mtu anasema mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ona sasa yamekuwa mapya. Sasa ni swala la kuamini. Unaamini wewe umeamini Yesu, kama umeamini utu wako wa kale haupo. Kwa hiyo mtu akikwambia una laana ya baba ya mjomba, unamwambia sikuelewi unachosema. Mstari wa 7, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ndio hapa huwa anasema hivi, kuna watu wanataka wawe hai ndani ya Yesu. Yesu anataka ufe, kwa sababu yeye anakupa maisha yake. Sasa hamwezi kuwa na maisha mawili ndani. Kufa kimaisha manake ni kukubaliana na yeye na kukubali maisha yako na utashi, kwa utashi wako ya kwamba hayana nguvu tena ndani yako. Ehe. Kwa hiyo aliyekufa ndiye amehesabiwa haki. Kwa hiyo kama wewe uko hai, ni kweli hauna haki.
Kwa sababu wewe haukutoa maisha yako kumpa yeye, yeye ndo alitoa maisha yake akakupa wewe. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana na kupuuza mtu anapokuambia eti mpe maisha yako Yesu. Mwambie wewe unaongea nini? Yaani mimi naweza na maisha gani ya kumpa Yesu? Huna maisha. Yeye ndo ana maisha na ndo aliyatoa kwetu. Mstari wa 8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa kama tumekufa, manake tumeunganika naye na maisha yake na yetu yamekuwa kitu kimoja. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Jamani, akishafufuka hafi tena. Kwa hiyo kama sisi kuokoka kwetu kumepitia kwenye kifo chake,
Haturudi kuwa watu wa kawaida.
haiwezekani. Ndio maana yeye mwenyewe anasema ili wewe uwe mke wake lazima hati ya kifo cha mume wako wa kwanza ithibitike. Ndivyo inavyozungumza Warumi 7 kwamba ili uolewe na mwanaume mwingine lazima kifo cha mume wako kithibitishwe kwa maandishi. Lakini kama kifo cha mume wako hakijathibitishwa kwa maandishi, hatuamini kama mmeo amekufa. Na kama ukiolewa na mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, wewe unazini. Lakini kama kweli utatuthibitishia kifo cha mume wako wa kwanza kwamba ndiyo hii hati yake, basi umekuwa huru, unaweza kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa kuna mwanaume mmoja handsome boy ambaye anatangazwa sana na sisi ya kwamba yupo, anaitwa Yesu Kristo. Ni mzuri sana, anajua kutunza anajua kulea, anajua kulinda. Responsibility yake kwa mkewe ni ya hali ya juu. Kwa hiyo ukisikia sifa za huyu kasema niko tayari kuolewa naye, tunasema sawa, kwa hiari yako unaamua. Na ukishaolewa naye huyu anasema hivi, ukishaolewa naye amesema akishafufuka hafi tena. Ili wewe umuolewe na mke mwingine na mume mwingine, lazima ukabidhi hati ya kifo cha mume wako wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo huyu mwanaume tumeambiwa akishafufuka hafi tena. Kwa hiyo ujue kabisa ukiwa unaenda kuolewa na huyu mwanamume
Hafi tena.
hafi tena, na kwa sababu ili uolewe na mwanamume mwingine unatakiwa kukabidhi hati ya kifo cha mmeo. Sasa huyu hafi. Ukishaolewa naye ni mazima. Kwa hiyo ukiamua kusema mimi simtaki tena, anaolewa na mke mwingine na mume mwingine, unazini tu, kwa sababu mmeo hajafa yupo.
Mm.
Ndio maana unapotezaje wokovu?
Kama una tabia ya kuolewa olewa, huyu jamaa
Kama una tabia ya kuolewa olewa, ukiolewa na huyu mwanaume umeisha.
Yeah, mfano mzuri.
Aha. Kujua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu ikatosha. Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Kwa hiyo anamuishia tu Mungu, haishii shetani wala dhambi. Kwa ukishaingia kwake, acha kuona shetani, acha kuona dhambi, maana hakuna. Ukimuona tu na shida kwenye kichwa, unaonaje dhambi ndani ya huyu mwanaume ambaye ameshaifia dhambi na amemaliza kila kitu? Alafu mstari wa 12 anasema hivi, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu. Angalia anapotofautisha, anasema dhambi isitawale ndani ya miili, sio ndani ya roho. Nyinyi ambao mmeshakubali kufa na kufufuka pamoja na Kristo, rohoni mwenu 100% mmeokolewa na hakuna chochote kinachoweza kuwabadilisha. Na mwanaume aliyewaoa habadilishwi na chochote. Kwa hiyo anasema miili yenu chunga. Why? Kwa sababu fikra zenu zinatumiwa pamoja na roho zenu kwa zimeamini. Kwa sababu Adamu alitumiwa kula matunda akiwa na Roho Mtakatifu ndani. Sio Roho Mtakatifu aliondoka ndo akala. Alikula ndo roho akaondoka.
mwili tena.
Yes. Mwili, mawazo yake, kudanganyika kwake. Kwa hiyo unaweza ukatumiwa akili yako kuchezewa na umejaa roho ndani huko che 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 che, lakini roho yako, akili zako zikatumiwa na shetani vizuri. Haleluya.
Amina.
Basi dhambi isiutawale ndani ya miili yenu. Maanake kwenye miili sasa msiruhusu dhambi itawale, kwa sababu ruhusuni roho ndiyo itawale. Okay? Hata mkatimiza tamaa zake, maana miili yenyewe ina tamaa zake tu za kimwili, kwa sababu nia yake mwili kufelisha. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Manake huyu adui anaweza katumia viungo vyenu kama silaha kupitia fahamu zenu. Kwa hiyo mnampingaje shetani? Ndio maana anasema mpingeni. Unapinga kila kitu ambacho Mungu hajasema. Mtu akikwambia wewe una dhambi, unasema unaongea nini? Ndio unapinga, uruhusu fikra zako zitumiwe kijinga, kwa sababu mimi sina dhambi. Mimi nimemwamini Kristo Yesu, na Yesu tayari alizifuta dhambi, alizifia msalabani. Mimi sina dhambi. Kwa hiyo uruhusu fikra zako zitumike kijinga. Hutoi mwili wako utumiwe kusema una laana, unasema unaongea nini? Yeye alifanyika kuwa laana, mimi nipate kuwa haki yake. Kwa unapinga kupitia kile ambacho Mungu amesema, unaishi kwa hicho. Kitu kingine chochote ambacho Mungu hajasema hauishi kwa hicho. Na mstari wa 14 na wa 14 anamalizia kwa kusema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Sawa? Ukisoma hii Warumi 4:15 inasema hivi: sheria pasipo dhambi pasipo sheria haina nguvu, sivyo? Kabla ya kufika kwenye ya kufa, tukisoma tu hapa nyuma kidogo 4:15 anasema hivi: pasipo na sheria hakuna kosa.
Pasipo sheria hamna kosa. Kosa.
Maanake panakosa kila penye sheria. Alafu tukienda 7 mstari wa 8 anasema, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Manake dhambi iko hai kila penye sheria. Sasa Yesu alikuja akafanya nini? Kwa mfano na ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15, sura ya 15 na mstari wa 86 anasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Sawa?
56.
56, okay. 15:56. Sawa? Haya. Njoo kwenye Yesu alifanya nini sasa ili haya yote tuonekane hatuna shida. Wakolosai 2:14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa mashtaka kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea katika msalaba. Manake sasa hii inayowafanyia watu waonekane wamekosea, alipokuja aliiondoa. Baada ya kuiondoa, manake hii ndiyo ilikuwa inaonyesha watu wamekosea. Hii kama haipo, kitu gani kinachokuonyesha umekosea? Ndio maana tunaisoma sasa Warumi 8, Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Maana yule Roho wa uzima aliye katika Kristo Yesu ameniacha huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe kwa jinsi ya mwili alihukumu hiyo dhambi katika mwili, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa wewe ndugu yetu unayeona dhambi, unatumia kitu gani? Kifaa gani ambacho kinakufanya? Manake unajiweka wewe mwenyewe kwamba mimi jamani niko kwenye sheria, siko kwenye neema. Ukishakuwa kwenye sheria ndo sheria inaweza kukuonyesha umekosea. Lakini ukiwa kwenye neema, neema inafanyaje? Hebu tuione pia na yenyewe, tuwe tumemalizia hii ungwe hapa leo. Neema inafanyaje kwenye Tito? Kwenye Tito 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye neema, neema inakusaidia. Usipoweza inakushauri.
Usipoweza inakuwezesha kuweza. Neema inakusaidia. Sasa wewe kama hautaki kuwezeshwa na neema, sheria kazi yake ni kukwambia umekosea, haikusaidii, inakuacha hapo, umekosea. Sasa hapa pote tunapozungumzia mpaka hapa tulipofikia, ndugu zanguni, hakuna kitu kinachoitwa sheria, hakipo. Huku kote kutoka huku mwanzo kwa hawa wote tunaowaita wakuu hawa, hakuna kitu kinachoitwa sheria mpaka hapa. Na tunaambiwa tunahesabiwa haki na Ibrahimu. Wote ambao ni wa imani ni wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ndiye baba wa imani ya wote wanaoamini. Huyu hapa ameishi, hamna sheria iliyomuonyesha amekosea. Tukimwangalia huyu bwana, kwanza amezaa na mfanyakazi wakati ambapo Mungu ameshamwahidi, sio mvumilivu kabisa. Sawa. Kitu cha pili, ameongea uongo zaidi ya mara mbili wa wazi kwamba anamwambia Sara, huyu ni mdada yangu. Ni kweli alikuwa dada yake kikalia kawaida, kwa sababu alimuoa dada yake kabisa, ni kweli. Lakini lengo la kuongea mbele ya wale wafalme kwamba huyu ni dada yangu, wawe wamuoe na yuko tayari na yeye kupokea mahari. Kwa Abimeleki alipokea mpaka mahari, yuko tayari kupokea mahari, hakuwa kweli, kwa sababu huyu ni mke wake. Huwezi kumuoza mke wako. Na alikuwa na roho ngumu, kumuoza mke wako kabisa, jamaa anamuoa, unaona naye. Sasa huyu tukija katika hali ya kawaida ya kisheria ana makosa yasiyoweza kufananishika, lakini ndo anaitwa huyu ndiye baba yetu wa imani, na wote wanao wa imani huhesabiwa haki sawasawa na Ibrahimu aliye wa imani. Kwa hiyo chanzo chetu ni Ibrahimu kwa imani, sio kutoka au Musa. Imani baba yetu huyu hapa. Sasa huyu hapa hapakuwa na sheria yoyote ambayo ingemuonyesha amekosea juu ya alichokizungumza, na bado alikuwa comfortable. Uwezo. Angalia. Sio kila siku kiingia dhambi ile ile, baba, ninakuja unajua naongea sana uongo mimi. Kila siku nalia tu hiyo. Itakutesa my brother mpaka utakufa na hiyo hiyo. Mpaka uamue kusema kwamba no, mimi sio wa tabia hii na sipaswi kufanya hivi. Ndio yenyewe itaondoka, kwa sababu haitaondoka kwa sababu umesema nimekosea. Aha. Itaondoka kwa sababu Mungu ameingia kwenye maisha yako, amepata nafasi. Kwa hiyo yeye ameondoa hamu inayokufanya kufanya hiyo ambayo wewe unaona ni kosa. Kwa sababu kazi yake akiingia ndani yako, anaondoa hamu ya kufanya hicho ambacho si sahihi. Tena wakati mwingine hata vitu vingine unaweza usiambie kuwa ni makosa. Ndio maana watu wengi wao wanashindwa kuelewa kabisa kwamba hivi wapi ambapo dhambi imekataa, watu wamesema msinywe pombe kabisa. Ukiangalia tu ni kama kuna maonyo ya pombe. Ni sehemu moja tu inayosema sasa msilewe kwa mvinyo. Tutaongea siku nyingine, utakuja kuelewa kwamba kwa nini Roho Mtakatifu wapi? Kwa nini anatoa mfano ya kwamba msilewe kwa mvinyo bali mlewe kwa Roho Mtakatifu? Kwa nini anajaribu kufananisha mlevi na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu?
Lakini tofauti maana wakishaanza raka raka kasakata.
Yes. Yaani unajua kwanza mlevi hanaga uoga, ni mjasiri kweli.
Ana
The same mtu aliyejaa Roho. Mlevi anapenda tu kuongea ongea pembeni njiani, na kuimba imba. The same mtu wa Roho. Sawa? Mlevi yuko tayari hata kukutana na mtu, wewe unataka kunipiga mimi na nini na bunduki, haya haya piga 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 piga.
cho nenda ua.
Ua. Vivyo hivyo mtu wa Roho haogopi chochote. Kwa nini unafikiri hizo karata zinafanana mlevi na mtu aliyejaa Roho? Okay, sasa ingia huko tutakuja tuone. So tutakuja tuone kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji Roho aje ndani. Yeye Roho ndiye atakayeweza kukukataza kile asichokipenda na kitachomkosea yeye. Anajua nini unatakiwa kufanya, nini hutakiwi kufanya.
Lakini sasa ukiwa umeweka mvinyo alafu Roho wa Mungu anataka kuactivate, sasa anasema yuko rohoni au yuko ulevini?
Kwa kusema hivyo sina maana ya kwamba tunakubaliana na unywaji wa pombe, no, sinikoti vibaya. Najaribu tu kutoa kama mifano, sivyo? Yes, kwamba hakuna chochote ambacho sisi tunaweza kuacha kwa nguvu zetu. Lakini tunapomruhusu Mungu akaja ndani yetu, yeye ndiye anayeweza kutuondolea hamu ya chochote kile kisichompendeza sisi kukifanya. Na akiondoa hamu, ghafla sisi hatuna hamu ya kufanya hivyo. Nilikuwa natoa mfano, nasema hivi, kama mimi napenda wadada, nikimwona tu mdada moyo wangu ku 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 hivi ndani, hautanisaidia kwa kunikemea. Nitaenda kufanyia hata Bukoba, utanijua na nitakuja bado niongee na wewe mchungaji vizuri tu, fresh, na nilitoka kufanya haya.
Hata kwa kufunga tu.
Sawa? Yes.
Utaingia siku 7 kavu, ukitoka mambo yako pale pale.
Kwa hiyo hatuachi dhambi tuje kwa Yesu. Ila tunakuja kwa Yesu ndiye anayetusaidia kuacha. Kwa hiyo kama mimi ni hiyo hali kunikemea au kunifanyia hautanisaidia, mimi nitaendelea. Nilishawahi kuwasimulia, mimi nilikuwa nimeokoka kweli kabisa. Kuna mwaka ule wa kwanza ulinitesaga sana. Kweli. Nilikuwa napiga vyombo. Lakini nikija nimechangamka, nimeshafanya, nimekula mavitu mdomoni, huwezi nielewa kabisa. Kweli. Na mimi ndo nakaa na mchungaji, yani tuko Bennett, tunafanya huduma kama yani hivi. Why? Kwa sababu huwezi kunichunga. Ehe. Kwa hiyo tunapokuwa tumemruhusu Mungu ndani yetu. Ndio maana wanasema bwana wewe kama hata bado unakahamu, unakagonga mahali hivi napita hata mimi mwambie mtu wa Mungu niko hapa. Yaani fresh.
Kata kiu kidogo.
Yaani bwana unajua nikikiona hichi bado moyo unaenda mbio. Nitakuja tu pale nitakuhagi, nitasema usijali mwanangu. Hamna noma kabisa. Unajua neema inawafanya watu waone uhuru, na wakiona huru tabia zao zinakuwa wazi badala ya kujificha. Kwa sababu kule kwenye sheria watu wengi wanafanya vibaya lakini wamejificha na hawaonekani, wanaonekana ni wastaarabu. Lakini neema inafanya watu wengi, na ndio maana tunaambiwa kabisa kwamba utakapoanza kuhubiri neema utaona kama watu wanafanya dhambi hivi. Sawa, kwa sababu watu wanarudi kwenye uhuru alafu wanajionyesha. Sasa ile huwa ni kazi ya wewe kama mchungaji ujue nani anaumwa nini, anahitaji sindano gani. Kwa hiyo ni muda wako wa kuwasaidia. Sasa pili, kuendelea kuwasema hey, kuwakemea ni uvivu wa kuwafundisha watu, kwa sababu watu wanajificha na hujui matatizo yao na unaendelea nao hivyo. Lakini kuwaambia neema ya Mungu na upendo wa Mungu kwao ambavyo hauna masharti, unawafanya watu waishi kwa uhuru na maisha yao wajiachie kawaida. Kwa hiyo uwezo hata kuona anafanya kitu fulani hivi, halafu akakimbia sijui akafanya sasa, jamaa ameshaniona, hamna noma. Sasa mimi anapoa tu. No, kwa sababu sio Yesu anaweza nipeleka popote. Umeona? Kwa hiyo utaona tazungumza. Lakini mimi nimepata nafasi ya kujua kwamba huyu hapa bado ana tatizo hili. Kwa hiyo nitaweza nikamapproach kwa namna ambayo hata yeye haelewi na nikaendelea kuchochea moto ndani yake. Na ghafla na yeye hali ile ikamwacha, kwa sababu Yesu anapokuwa amefunuliwa ndani, ghafla akishaingia moyoni mwako, yeye ndo anaondoa hamu. Kwa hiyo kama ukiona tu dada moyo unaenda hivi, akishaingia ndani yako anaondoa ile hamu. Sasa inakuwa sio akipita akiwa na sketi, hata apite na kimini hichi kiko hapa, huna habari, kwa sababu hali hiyo haimo ndani yako tena. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema njooni hivyo hivyo mlivyo. Mimi ndio mwenye uwezo wa kuwapumzisha hiyo mizigo, maana hiyo ni mizigo. Mwenye wa kuwapumzisha ni mimi, kwa sababu kama kuna mtu anaweza akaacha dhambi bila msaada wa Yesu, kwa nini tumwambie anamhitaji Yesu? Okay. Karibuni sasa tujadili baadhi ya mambo juu ya haya. Tumefika mpaka hapa kwamba mpaka hapa bado kitu kinachoitwa torati hakipo. Hajui ukisema torati wanasema unasema ni nini huyo, ndege gani?
Ukimwambia uzinzi, uzinzi ndio nini?
Uzinzi. Yaani kwa mfano anafufuka sasa hivi nani?
No.
Acha Nuhu, huyu nani alijaribiwa? Yusufu. Alafu muulize eti ile dhambi ambayo mke wa Potifa alikuwa anataka umfanye ilikuwa inaitwaje? Atasema ni nini?
Ni dhambi ndio nini?
Ni dhambi ndo nini? Kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake ndiye aliyempush don't do that, wala sio sheria. Yeah. Kwa hiyo huyo ndo tunasema tumepokea kutoka kwa huyu kwa njia ya imani. Sasa imani haitokani na matendo. Imani yake huyu ni ipi? Mungu alivyomwahidi akamwambia hivi, nitakupa wewe pamoja na uzao wako nchi hii. Sasa Unitolee mwanao wa pekee awe sadaka. Alimjaribu Ibrahimu akasema, kwanza ya kwanza ilikuwa ni ile amelala, kwamba nchi yote niliyokupa nitakupa wewe na uzao wako. Alikuwa amelala, Mwanzo 15. Akasema kweli mimi mbona naenda sina mtoto? Akasema toka nje. Unaona nyota? Ndiyo, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Unaona mchanga? Ndiyo, ndivyo itakavyokuwa watoto wako. Ah, kweli? Akasema kweli. Akasema kweli, mimi nimeamini. Akasema amini, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Hicho tu. Halafu akasema sasa nitajuaje sasa unithibitishie? Akasema tufanye agano. Ndio lile agano akaenda akafanya. Sio hata yeye, Mungu hajawahi kufanya agano na mwanadamu. Hayo ni maneno mojawapo ambayo huwa yanatisha sana Wakristo wakisikia kwamba Mungu hajawahi kufanya agano na mwanadamu. Hajawahi. Kwa sababu agano linafanywa kwa watu wanaoweza kulingana nguvu na uwezo. Sasa huyu bwana alipoenda akasema pasua wale ndege usiwapasue, lakini tu wapasue wazi, usiwaachanishe, wale wanyama waachanishe. Ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya mashariki ya kati. Kwa alikuwa anajua agano hufanywaje. Kwa hiyo wanawekwa huku, wanawekwa huku, halafu anakuja mchungaji Ima anasimama kule, mimi nasimama huku, wako mashahidi. Kwa hiyo tunapita katikati ya mnyama baada ya maneno yale kuongewa. Kwa hiyo atakaye kiuka hili atafanywa kama hili. Huyu anapita huku, huyu anapita huku. Agano linakuwa limefungwa. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda akaweka hivyo, anasubiri Mungu aje asimame huku na yeye asimame huku apishane. Wewe uwezo unaweza kufanya agano na mtoto wa miaka 5, eti tumeagana, tumepinga, yani kwamba ambaye atafanya hivi na mnyang'anya simu.
Wapi mmoja.
Eti ameenda kuchukua simu ya mama yake ameweka hapo, alafu mmepinga eti. Haiwezekani. Kwa hiyo alisubiri pale, hakutokea Mungu, akachapa usingizi. Yaani hawezi hata kufunguza ndege. Alipokuwa amechapa usingizi, ndipo Mungu akaja, tochi, tanuru, tochi, mwana, tanuri, baba, wanafanya agano mbele ya Ibrahimu, amelala usingizi. Yeye ni mfaidika tu wa lile agano. Amechapa usingizi. Na ndio maana hiyo hiyo imetumika kwa Adamu, kwa mke wake kumtoa usingizi. Ndio maana wakati Yesu pia anachomwa kwenye ubavu pale kwenye usingizi. Ndio maana ukombozi wa Yesu tena tunatakiwa kwenye usingizi, kwenye pumziko ambalo sisi hatufanyi chochote. Haya, likafanyika hilo agano na Adamu, Ibrahimu akawa mfaidika. Maandiko anasema kwa kupitia njia hiyo Mungu akamhesabia kuwa haki. Kwenda kulithibitisha kwa kumpima mtoto wake, akaenda kwenda na kuya na mtazamo, anasema kwamba aliamini ya kwamba Mungu aweza kumfufua akampa tena. Kwa mfano, alikuwa tayari kumchinja. Mungu akathibitisha agano lake, akasema kweli wewe, oh, sasa Yesu anakuja. Na yeye akamuona na Yesu akiwa amekaa pale na kondoo. Hiyo ndio tunazungumza. Anze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi swali langu ni moja, linajikita zaidi kuhusu mzao wa Ibrahimu ni nani?
Yeah. Mzao wa Ibrahimu. Aha. Sawa. Lingine?
Nafikiri ni hapo tu kwanza, na labda tu nifafanue kwa nini najaribu kufikiri hivyo, kwa sababu najaribu kujua kwamba huku ukisoma katika Mwanzo huku linaonyesha wazi kwamba mzao wa Ibrahimu ni Isaka, lakini ikiendelea ukifika tu hiyo nani, kwa mfano Mathayo hiyo Mathayo 1:1 pale anasema uzao Yesu, ukoo wa Yesu Kristo, anasema uzao wa
Hiki ndicho kizazi cha.
mwana wa Daudi, mwana wa
Sasa twende kwenye Wagalatia haraka.
na Wagalatia pale.
Ili twende kwenye Wagalatia haraka. Wagalatia 3 tuanze kusoma mstari wa 16 mpaka wa 19 haraka. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Umeipata vizuri? 16. Tuirudie tena. Tumefika pale. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Aliahidiwa Ibrahimu hapa miaka 400 kabla
Ya Torati.
ya Torati. Alafu anamalizia 18. Aha. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Yeah. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo aliyokuwa na lengo hapa mzao, ndio maana nikwambia kwamba Yesu alikuja akamtoa Isaka madhabahuni. Kwa hiyo mzao aliyekuwa ameahidiwa kwa ajili ya kubarikiwa dunia nzima kupitia kwa Ibrahimu alikuwa ni Yesu, sio Isaka. Hizo ni sehemu tu za njia za kupitia ili aje huyo mzao. Kwa hiyo mzao ndo huyu ambao tumemuona kutoka kule, neno, mti, mzao, ambao tunaweza tukamuona vizuri hata kwenye Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4 ndo anatokea, anazungumzwa hivi, anasema hata ulipowadia utimilifu wa nyakati wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Ndio yule aliyeahidiwa Mwanzo 3:15, mzao wa mwanamke. Sasa kuna wakati uliofika ndo akazaliwa sasa. Yeah, ndio huyo huyo mzao. Baba Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa mwanaye, sawa, mlima Moria kwenye kuni, kama ambavyo baba baadaye anakuja kumtoa Yesu mlima Kalvari juu ya msalaba.
Sawa. Sawa.
Ndiyo hiyo, na ndio maana alipokuwa amelala pale Mungu kwa sababu aliyekwisha kutolewa katika kwa ajili ya hilo alikuwa ni Yesu kule mbinguni, maana amechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo asingetakiwa kuchinjwa huyu, kwa sababu pale ilikuwa ni kuwasaidia Ibrahimu. Inaonekana kwamba ni kama alikuwa uhusiano wake, ni kama Mungu aliona kwamba ndani ya moyo wako mimi natakiwa niwe hivi daima, lakini ndani ya moyo wako ni kama mimi na Isaka tumelingana. Sasa mimi siwagi hivyo na mtu yoyote. Sasa cha kufanya, mmoja kati yetu inabidi aondoke moyoni mwako. Sawa? Ukimtaka Isaka mimi niondoke maishani mwako, lakini ukinitaka mimi Isaka muue, maana tayari imefika hapa. Ilikuwa ni kama jaribu. Sasa huu kufa kwake ni kama kuleta usawa ama kuleta mahusiano mazuri kati ya Mungu na Ibrahimu, kufa kwa Isaka. Sasa anapotaka kufa, Mungu anasema kwamba no, haweza kafa mwanadamu mwingine kwa ajili ya kutengeneza mahusiano kati yangu mimi na mwanadamu, kwa sababu huyo mwanadamu pia ana dhambi. Kwa hiyo yuko mwanadamu ambaye hana hiyo dhambi, ambayo anaweza kufa kwa ajili ya mwanadamu, ambaye ndiye akaonyeshwa kondoo kama mbadala wa sasa, lakini alipewa nafasi akamuona Yesu. Juma tuliona kwenye Yohana 8 kwamba anamuonyesha, anasema kwamba Yesu kipindi anaongea na wana wa Israeli akasema hivi, Ibrahimu alipoiona siku yangu alifurahi. Sasa ukiangalia ndo sehemu pekee ambapo alimuona wapi? Alimuona wakati Yesu anakuja kumuondoa Isaka madhabahuni ili yeye achinjwe.
Lakini pia mwalimu, hebu nenda na hiyo Wagalatia 4 pale 20 na ngapi? 23 na hiyo 24. Inazungumzia kwa habari ya Hajiri pia, naye Hajiri anaingia pale.
Aha. Hajiri wewe mwache, bado tunaendelea kumtoa. Tutamtoa tu sehemu nyingi, bado tunaendelea kumtoa Hajiri. Kwa hiyo na Jumapili tutakuwa nayo hiyo. Tumeanza Jumapili kwamba lazima tumuondoe Hajiri, hiyo yuko hapo. Tukianza habari zake. Hajiri bwana ana mambo mengi sana. Wewe mwache kwanza Hajiri. Kwenye mstari huo tuliusoma Jumapili, nafikiri wote walikuwepo wanafahamu. Hata tukiangalia hiyo fundisho kwenye Facebook unaweza ukasikiliza hayo mahubiri yalikuwa mazuri sana kwamba lazima tumtoe Hajiri kila mahali. Hajiri anatakiwa aondolewe kwenye uimbaji, aondolewe kwenye matoleo, aondolewe kwenye uimbaji, kwenye kila kitu. Hajiri.
Tatu.
Aha.
Swali la kwanza, tunaona kuna siku kipindi kile cha nyuma uliongea kwamba ukasema kwamba Mungu hajawahi kuua, lakini na tunaona kwamba kwa mara ya kwanza Mungu anaua katika safina.
Aha.
Safina anaua. Sasa Hiyo kauli kidogo unashindwa kumuelezea mtu na unashindwa kabisa kuiongea mbele za mtu kwa sababu unakosa evidence za kuitetea. Hilo ni swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, baada ya safina tunaona kiumbe cha kwanza kutoka katika safina ni kunguru.
Ndio.
Na kunguru alivyoagizwa alipitiliza moja kwa moja. Lakini njiwa alivyotumwa alikosa sehemu ya kutua akarudi. Sasa kunguru ni ishara ya nani? Na kwa nini alipitiliza? Yeye alienda kutua wapi? Umeona? Ni swali langu la pili. Lakini swali langu la tatu ni nashindwa kutofautisha kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale yani, je, Agano la Kale ni kuanzia Malaki mpaka Mwanzo au Agano la Kale ni Torati? Na Agano Jipya ni kuanzia Yohana mpaka Ufunuo au Agano Jipya liko wapi? Ni kwenye Ufufuo? Yaani nashindwa kuelewa hapo.
Nakuelewa. Sawa. Mimi naelewa kabisa. Mimi mwenyewe kulielewa lilinichukua muda mrefu. Kwa hiyo usipate shida wewe ambao pengine umeshaelewa tukiendelea kurudia rudia. Hili somo, kitabu hiki cha Mwanzo kinachanganya sana na kina mambo makubwa sana. Tulichora hivi Davis siku ile. Tulichora hivi. Tulichora sehemu tatu. Nikianza na hilo swali uliomaliza sasa hivi. Tukaandika hapa mwanzo. Mwanzo, sawa? Mwanzo wa kila kitu. Sawa? Vianzio vyote, mwanzo wa kila kitu kasoro Mungu. Sawa? Na hapa muasisi wake anaitwa Adamu. Sawa? Huu ni mwanzo tu, mwanzo wa kila kitu. Alafu hapa tukaandika tukasema hapa ni Kutoka. Sawa? Kutoka 1 kuanzia mstari wa 20 mpaka Malaki. Sawa? Alafu tukasema tunapotaka kuifundisha Biblia kuigawa. Alafu tukasema Mathayo, Ufunuo. Sawa? Tukasema hapa ni Mungu katika utendaji hapa pote. Sawa? Ni Mungu katika utendaji. Lakini hapa pamefanya mambo mengi na matokeo mengi makubwa ambayo fahamu za watu zimetitia hapa, ambazo zimewafanya watu wengi wasione hapa mwanzo na wasione mwisho. Sawa? Sasa hapa tukasema wahasisi wa hapa wanaita Musa, sawa? Lakini kuna Yakobo na kuna Israeli ambao tumetoka kuangalia sasa hivi hapa. Sawa? Ni Mungu katika utendaji, ambacho hapa tutakuja tuone pengine Ijumaa sana utendaji wa hapa. Haya. Sasa hapa tunaweza tukamwandika Yesu labda na kanisa. Sawa? Okay. Sasa kitabu cha Mwanzo hakihusiani na hapa katikati. Hiki kitabu cha Mwanzo kwa sababu yote ya Mwanzo ndiyo yako hapa. Lakini yako hapa sasa kiutendaji. Sawa? Na yote ambayo yako hapa ndo yako hapa kwa sababu hii kazi ndo inaonyesha kazi ya msalaba. Sawa? Si tumeona mnyama pale anachinjwa? Si ndo kazi ya msalaba ya Kristo?
Ndio.
Kwa hiyo tunamuona hapa ambapo tunakuja kuona hapa. Lakini tunapozungumza Agano la Kale linaanzia wapi na kuishia, tunaweza tukasema hivi, kutoka hapa inaenda mpaka Matendo. Tunapoipiga kwa jumla, Matendo 2:4. Kwa sababu hapa ndipo Roho Mtakatifu anashuka kuonyesha Agano Jipya kuanza. Kwa sababu pale msalabani Yesu alipokata roho, ni kweli kila kitu kiliisha na Agano Jipya lilitakiwa kuanza, lakini hakuna mtu yote alikuwa amegundua matumizi yake. Kwa Kwa sababu Roho alikuwa hajaja ndani ya watu, na kwa sababu hiyo hawakuwa na ufunuo wote mpya, na ndio maana hakuna chochote kilichofanyika ndani ya zile siku. Mpaka siku Roho Mtakatifu anaposhuka ndio unaanza kuona utendaji. Kwa hiyo hapa tunapafuta katika mtazamo huo niliokuambia wa juu, lakini tunabakiza na mahali hapa kwa maana ya kutupa picha nzuri sasa katika kuitafsiri Biblia, kwa sababu Mathayo mpaka Mathayo mpaka tuseme katika zile injili zote nne zinaelezea kama sinema ya Yesu anaishi duniani. Sawa? Lakini tunakuja kuunganisha na barua, tunakuja kwenye Matendo ya Mitume ambapo sasa ndo tunaona Wakristo wa kwanza wanaanza wakiwa bado wana michanganyiko mingi sana. Tumeshazungumza mara nyingi michanganyiko ambayo walikuwa nayo akina Petro, bado wanaletewa paka vitambaa vile wanabisha kwamba sio, kwa sababu injili imeenda inafunuliwa kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wale nikizungumza nikasema hata Petro sasa hivi akitokea hapa tukakaa tukaanza kuzungumza mambo ya Mungu, unaweza kukuta kuna mambo hajui, usishangae. Kwa sababu wakati ule miaka 2000 aliyoishi na ufunuo ambao sisi tunao mpaka sasa hivi, kwa sababu yeye hajasoma hata kitabu cha Ufunuo, yeye hajasoma vitabu zile barua zao za Paulo zote hazijui. Kwa hiyo mimi tayari ninazijua zote. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapa tukazungumza na ufunuo wa Roho Mtakatifu, lakini katika utendaji wakati mwingine unaweza kukuta bado hana uzoefu mkubwa kama ule ambao sisi tumekuwa nao. Na ndio maana usijidharau, wewe ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri kama utakuwa umenielewa vizuri ni hivyo. Kwa hiyo sasa tunapokuja katika hii Mathayo, hizi injili zote nne ni kama sinema ya Yesu anaishi duniani. Sawa? Alizaliwa hivi, malaika alikuja Gabrieli akamwambia Mariamu hivi, alipozaliwa kulikuwa kuna hayo, Herode akaua watoto, baadaye akakua, alipoenda hekaluni akaambiwa mlikuwa mnanitafuta mjui hapa mimi ndio nyumbani kwa baba yangu, zote kukimbizwa Misri, stori zile zote akaisha, akamwambia, akazunguka huku na huku akiponya na kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, lakini zilikuwa haziwezi kumwokoa yoyote. Ndio maana anasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Alikuwa anazungumzia kipindi kidogo tu kutoka Yohana mpaka msalaba. Hawa ambao baada ya msalaba vitu vyote hivi walitakiwa wapate huku. Kuna watu kama yule mama Mkananayo, yule askari wa Kirumi, walichukua hapa nyuma kabla ya msalaba, walichukua hivi vya huku. Sawa? Lakini hakuna mtu yoyote alikuwa anaweza akachukua chochote huku. Wokovu bado, kwa sababu pasipo kufa msalabani, damu isipomwagika ya Yesu, wokovu bado hauwezekani. Kwa watu wote walisubiri msalabani hapa. Sawa de? Kwa hiyo sasa tunapozungumzia hapa, tunazungumza tu story. Lakini tunapoanza kuzungumza baada ya msalaba, yani kwa maana baada ya kifo chake, ndio tunaanza kuzungumzia agano jipya. Ndio maana hapa pana kitambo hapa kidogo. Tutakuja tuone ile ya mara ya mwisho kabla hatujaiacha ili agano la kale. Tutazungumzia tu utendaji wote kwa ujumla siku ya Ijumaa. Tutaiongea tu yote kwa ujumla tuimalize. Alafu kama tutapenda kuendelea huku itakuwa tu rahisi. Hii yote uone watu ambapo walitoka sasa kule ambapo tunatoka kule ambapo tumeishia, namna ambavyo walifika Malaki, alafu tena wakaungana vile vile. Kama walivyoungana Mwanzo 6, kama walivyoungana Mwanzo 11, wakifika Malaki tena watu wote wanaungana. Ndio sasa katika kuangamizwa wote wamechafuka na nini, ndio sasa Mungu anaamua kumleta Yohana Mbatizaji. Hao wote anawaondoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama mtakuwa mmenipata kwenye hili swali.
Kwa hiyo Agano Jipya lilianzia baada ya msalaba.
Yes, baada ya msalaba. Lakini linaanza tu kiutendaji. Agano Jipya, Agano la Kale ni jipya lililofunikwa. Na agano la kale ni jipya lililofunikwa, na agano jipya ni kale lililofunuliwa. Na kuchanganya. Ngoja.
Rudia.
Yaani
Rudia.
agano la kale ni agano jipya lililofunikwa, na agano jipya ni agano la kale lililofunuliwa. Kwa sababu agano la kale lote linamzungumzia Yesu tu, lakini kwa njia ya picha.
Ndio maana yeye alipokuja, ukisoma kwenye Luka 24, 24 mstari wa 27, lakini pia ukija ukasoma kwenye mstari wa 44 pale unaona kuna kitu fulani kinatokea hapo. Oh, kumbe muda wetu umeisha. Yohana 24 17, 27, no, 27 anasema hivi. Kuna mtu amefika hapo 24? Okay, sawa. Acha nisome. Luka 24.
24. 24 ngapi?
24.
24 mstari wa
Mstari wa 17. 27.
27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Ehe. Kwa hiyo maandiko yote yanamhusu yeye mwenyewe. Mstari wa 47, wa 44.
44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kuwa ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
Nilipokuwa nikali pamoja nanyi, niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo unaposoma manabii, Torati za Musa, wote tunasoma Yesu. Ndio maana nasema kwamba ni agano tu jipya lililofunikwa. Lakini agano jipya ni agano la kale, hili hili lililofunuliwa sasa katika uwazi. Sawa. Lakini tunasema katika utendaji kama huu ambao umeuliza linaanzia wapi kiutendaji? Tunajua kutoka 20 mpaka Matendo ya Mitume 2:4. Roho Mtakatifu anaposhuka ndo agano jipya rasmi la baada ya msalaba katika utendaji linaanza. Umeona? So labda alafu umesema kitu kingine, umesema
Mungu haui.
Swali lingine lile, yani
Mungu.
Mungu aliua kwenye safina.
kusoma pale Mungu jinsi unasema kwamba Mungu hajawahi kuua, lakini tunaona kwa mara ya kwanza Mungu anaua.
aha. Hajawahi kuua na hataua. Kwa sababu gani? Mungu haui. Lakini mwanadamu yeye mwenyewe anajiua kutokana na anguko na madhara yake. Kwa mfano, Mungu alisema ya kwamba usile matunda ya mti huu, ukila hakika utakufa. Kwa ni automatically ukifanya kinyume. Nataka niongelee hapo karibu kabla ya kutanua, wewe unaweza ukalitanua ukalizumu kwenye maeneo karibu yote, kwamba Mungu yeye hakuwahi kuua, lakini alisema ukifanya kinyume na vile nimekwambia utajiua wewe. Na kujiua ni kupi? Kwa sababu ukishafanya hicho utajikuta nje yangu. Ukijikuta nje yangu hakuna uzima wangu, kwa hiyo utadhuriwa. Kwa sababu mtu yeyote ambaye ana uzima wa Mungu ndani anakufaje? Kwa sababu Mungu si hafi. Kwa hiyo chochote kinachokufa hakina uzima wa Mungu ndani, sivyo? Ndio maana tukasema kwamba kwenye safina miaka 120 ambayo Nuhu alikuwa anajenga safina, 120 ilikuwa ni miaka ya neema ya wito wa Mungu kwa watu kuamua kumwamini. Sawa? Kwa sababu tangu kilio anachosema kikafika mbinguni, siku hiyo hiyo watu wale walitakiwa wafe kwa namna yoyote, iwe kwa kuchomwa, iwe kwa maji, walitakiwa wafe hapo hapo. Lakini miaka 120 ya utengenezaji wa safina ndiyo ilikuwa kuwa neema ya Mungu kwa watu kuamua kubadilika ama vipi. Sasa wewe usiangalie gharika linafanya nini, unachotakiwa wewe ndani ya safina, ambalo tumesema safina ndio ulikuwa mfano wa Yesu. Kwa hiyo maana yake wale walikufa kwa sababu hawakuwa ndani ya Yesu. Ndivyo ambavyo itafanyika hata siku za mwisho tunazoenda. Watu watakufa kwa sababu hawako ndani ya Yesu, sio kwa sababu ya dhambi zao. Gharika linaua nje watu sawa, lakini wewe achana na nini linafanya gharika. Wewe unachotakiwa uwe ndani ya safina, si basi? Sasa ukutwa huko nje ya safina, nini kinatokea? Sasa Mungu atakuwa ameua, amejua wewe.
Unakuwa umechagua Mungu.
Kwa hiyo Mungu hauwi kweli, ni wewe unakufa kwa sababu uzima wa Mungu ndani yako wewe, uzima wa Mungu haufi. Kwa hiyo kama uzima wa Mungu haufi, manake anayekufa ni mtu ambaye hana uzima wa Mungu ndani. Na amekosa kuwa na uzima wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hajaamini. Hivyo. Kwa hiyo Mungu hahusiki.
Na wote ukiangalia wote kuanzia mwanzo. Sasa hiyo nimekupa tu, alafu wewe zoom kwenye maeneo yote utaiona.
Unapovuka barabara, angalia kushoto, angalia kulia, angalia kushoto tena.
Kulia. Ukivuka umefumba macho na huku unanena kwa lugha. Alafu mbinguni anasema mwanangu umekuja kufanya nini? Mapema sana utakiwa ufanye 1 2 3, umekuja. Kijinga.
Hata ile 3 Yohana 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa.
Hahukumiwi.
Kwa hiyo aliyehukumu sio Mungu, aliyejihukumu ni wewe mwenyewe kwa sababu ya kutokuliamini jina la mwana wake.
Amen.
Very simple. Very simple.
Kunguru. Na kunguru na njiwa hawa.
Huyu kunguru ninaye majibu naye sio mazuri, lakini nitakupa Ijumaa please. Mimi napendaga kuwa mkweli, sitaweza kukupa kitu ambacho sijakidadisi sana. Kwa hiyo naenda kufanyia uchunguzi kunguru. Sawa? Kunguru. Japo nina tafsiri hapa naweza nikasema, lakini sijaihakiki. Kwa hiyo sio vizuri kusema kitu ambacho mimi mwenyewe sijakihakiki. Nitaenda nimwangalie huyu kunguru kwa nini kweli yeye hakuwa hivyo.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwalimu, swala nani hapo tu na mimi
Aya, wake Malongo tukupe ya mwisho.
nataka nijue tu Adamu
Yeah. Aha.
alikuwa mzungu au na kama alikuwa mzungu, hii ngozi hii nyeusi hii ilitokea wapi hii ngozi hii? Hii ngozi nyeusi, hii ngozi nyeusi hii ilitokea wapi?
Ameshangaa sisi ni uzao wa Adamu hapo weusi.
Au kama alikuwa mweusi, ngozi nyeupe hii.
Hilo swali mwachie Pastor Mathayo.
Nani?
Pastor Thomas
Thomas.
Umetokea wapi?
Biolojia.
Umetokea wapi?
Mwana biolojia huyo.
Nataka nijue hapo.
Anachukia kuwa mweusi.
Sio kwamba nachukia.
Wewe ukitingisha hivi mara saba nywele zitarefuka tu zitafika huku. Lazima. Saizi.
Okay, umesema vizuri. Acha at least kwa haraka haraka tu nilijibu. Lakini nitamani tusome mahali ingekuwa nzuri sana.
So.
Tusome mahali.
Ndio.
Zaburi. Okay. Haya, Zaburi 18. Lakini pia ukiandika hata Samueli 2 sura ya 10, Samueli wa pili mstari wa 22, no, sura ya 12 na mstari wa 13. Lakini Zaburi itasoma Zaburi ya 18 mstari wa kuanzia 12 pale tutasoma. Lakini acha tusome kuanzia mstari wa 7. Mstari wa 7, ndipo nchi ikatikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi, mstari wa 8, kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Hii ni uumbaji mwingine. Unaposoma hii ni uumbaji wa ajabu sana. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kukawa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake, kumzunguka giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Unaona hapa ni kama uumbaji hapa. Nataka nikupe kitu kimoja tu, kwa sababu pia tuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Hapa kuna jaribu kuonyesha namna ambavyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kituo kile kuna maisha marefu sana na uharibifu ulifanyika pale. Sawa? Kwa sababu ukisoma Isaya 45 mstari wa 18 inazungumza wazi kwamba Mungu hakuiumba dunia iwe ukiwa tena utupu. Kwa hiyo ule ukiwa wa dunia unaotokea kwenye sura ya kwanza haukuwa asili yake. Kwa kuna kitu kilitokea Kikasababisha ukiwa. Na ule ukiwa unaonyesha kwamba leo katika nchi za wenzetu miezi 6 tu jua linapokuwa halijatoka barafu huwa zinaenda mpaka mita 6. Kwa hiyo kama Mungu alizima jua na kila kitu kwa muda ambao hatujui, barafu zilipanda mpaka juu. Ndio maana hapa unaposoma akawasha makaa ya mawe na nini, anapasua, anasema giza lilienda kabisa mpaka juu ya dunia, ilijaa kabisa ikawa giza. Kwa hiyo sasa hapa ukiangalia hivi, anawasha makaa, anapasua miamba na kila kitu. Sasa nataka uonyeshe tu kunakotoka. Yaani ili Adamu aje ili aumbwe, kuna kitu kilifanyika cha ajabu cha kutisha, halafu uumbaji ukatokea. Na Adamu ameumbwa kutoka wapi? Ndio nijibu swali la Mr. Kuweza. Okay. Mstari wa 12, toka mwangani uliokuwa mbele yake, toka mwangaza uliokuwa mbele yake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Haya, mvua ya mawe hizo ni barafu zinapasuka hizo. Zinapasuliwa na hayo makaa ya mawe, zinayeyushwa. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Mvua na mawe na makaa ya moto, kuna kuyeyusha hizi barafu. Kwa hiyo ni pa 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 pa. Sawa? Haya, akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme mwingi sana, yaani kabidi upite umeme wa kuyeyusha wa ajabu mwingi sana, akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji. Oh. Misingi ya ulimwengu ikafichuliwa, ipi iliyoumbwa hapo mwanzo. Haleluya. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi yako puani mwako, akapeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi, chini kabisa kule kwenye maji. Sasa kwenye maji ambayo ndio maana human inatokana na mtu aliyetokewa, aliyechukuliwa chini ya maji ambayo yalikuwa mengi. Sasa ukiendelea hapa akasema akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. So anaendelea kuzungumza. Ukija huku kwenye hiyo niliyokuambia hiyo Samueli wa pili inasema mikondo ya maji ikafichuliwa, halafu akanitoa chini ya ule udongo. Juu maji yakiwa mengi, udongo ambao uko chini unakuwa gani? Unakuwa mweusi, mweupe ama mwekundu?
Unakuwa mweusi bwana. Sasa ukichomoa hivyo lazima atokezee uwezo.
Unakuwa mwekundu sana.
Sasa ndio maana tunakuja tunapofika kwenye hilo swala kwa tunasema hivi, tunapofika kwenye swala la rangi ni kwamba pamoja na hivyo kuna mazingira ambayo yametufanya tuwe tulivyo. Wale wenzetu weupe wako kwenye mazingira waliowekwa wawe. Sisi tumewekwa kwenye ikweta huku, sawa, kwa sababu ya ngozi itakayoweza kustahimili hii hali. Kwa hiyo wakati tunatawanyika pale ilikuwa kawaida tu. Kwa hiyo pasipate shida. Hii ndivyo alivyokusudia. Alafu wewe ni wa thamani na wewe ndiye una ile asili hasa.
Ndio maana hafi kwa corona.
Ni kweli, na pia hata kwa viumbe wengine tuko, hata ukiangalia mbuzi sio hawa tu tunaowajua sisi wa kwetu.
Yes. Yeah.
Ukienda kwenye nchi za baridi kuna mbuzi ambao wana manyoya mengi kuliko mbuzi wa huku.
Kuna yeah.
Kwa kijiografia, kiumbe mahali kinakoishi kinatakiwa kikubaliane na mazingira, ndivyo kinabadilika hivyo, ndo na inakuwa asili yake.
Thomas, swali.
Lakini kinachokuja kuunganisha, ndio maana damu hakuna nyeupe, hakuna nini kwenye wewe uwezo umewekwa huku kutokana na mazingira ulionayo. Wale jamaa wakijaga huku tunaona wanabadilika, wanakuwa weusi pia. Wanatwanga na hili jua linawageuza. Kwa hiyo msijali, kule kwao kuna hali ya baridi. Ukienda kule hata mwenyewe kuishi tu ni matatizo, kwa sababu sio eneo uliopewa kuishi mabaridi hayo yote. Sawa. Kwa hiyo hii yani ni
Alafu kulingana pale alipouliza kwamba habari ya Adamu kwamba alikuwa mzungu, alikuwa Mwafrika. Adamu hakuwa mzungu wala hakuwa Mwafrika. Kwa sababu gani? Hii tunakuja tunaiona pale kama alivyokuwa anafundisha habari ya mgawanyiko wa lugha pale Babeli.
Ndipo tunapoona Mungu anachafua lugha, panatokea lugha za kila aina hapo. Hapo hapo ndipo panaanza kutokea tena yaani tofauti tofauti za nini ya mwanadamu hapo. Yaani ndio inaanzia hapo hapo. Yaani hapo ndo wakagawanyika, si wa Afrika, si wa nani huko, wazungu huko, yaani ikatokea hapo. Kwa hiyo Mungu akatawanya katika dunia nzima.
Yeah.
Kwa hiyo kwa jinsi Mungu alivyotaka, lakini pia kwa hiyo kulingana na mazingira, kama ni watu wa Afrika wakaenda kwa jiografia hivyo, kama pastor wetu alivyozungumza hapa Thomas. Kwa hiyo jiografia tu hivyo hivyo ikamchonga mtu kulingana na mazingira.
Ni kweli. Lakini ukija ukasoma kwenye vizuri sasa ukaanza kufuatilia wimbo ulio bora 1:5, mimi ni mweusi, mweusi kabisa Daudi huyo. Mimi ni mweusi kwa sababu mimi ni mweusi. Wakazaliwa watoto wawili, mmoja alikuwa mwekundu, mmoja alikuwa mwekundu akamfunga kitambaa yake, alafu mwingine, oh, sio mahubiri yetu hayo, tunatania tu, lakini kuna siri hapo, lakini hiyo ngozi ulionayo uwezo ni ajabu sana.
Kwa nini mwalimu niliuliza hapo? Kuna jamaa fulani hivi alikuwa anaongea kwamba yani Mwafrika baba yetu sisi ni Isaka. Nani?
Ham.
Esau sijui Esau sijui.
Ham.
Esau.
Kila kizazi alicholaaniwa.
Esau.
Sawa.
Pale kwa
Kwa Esau na Yakobo Esau.
Sasa hebu ngoja nikuulize.
Mchungulia baba yako.
Inakuwaje? Kwa sababu Esau, ngoja nikwambie. Esau akisema hivyo, Esau ndiye alitanguliza mkono kabla, wakamfunga kamba. Anaonekana alikuwa mwekundu, sivyo? Sawa? Au tusome hapo tafadhali, tumsaidie tu uwezo aende na hii picha kidogo, sawa?
Ndio.
Ehe. Aha.
Saidia kabisa mwalimu nielewe vizuri vizuri.
Haya. Hebu twende Mwanzo pale haraka. Mwanzo 25 mstari wa 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Mwanzo 25, nasoma huu mstari wa 24. Mstari wa 25, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Sawa? Wakamwita jina lake nani?
Esau. Esau.
Uwezo soma, wakamwita nani?
Esau.
Sasa si mbona alikuwa mwekundu, sasa nasemaje tena inakuwa?
Jamani.
Au alisoma wapi?
Haya, mwalimu wangu.
Ile habari ya Shem. Shem na nani wale watoto wale waliomchungulia baba yao wakalaaniwa.
Na Hamu. Aha, na au huko.
Nadhani ya.
Ndo pale.
Ndo pale.
Itakuwa huwa mara nyingi inatokeaga pale.
Ndo walipomwambia hilo swali
Inatokeaga pale.
Hilo swali.
kwamba Waafrika mlilaaniwa, ndo huwa inatokea hilo
Wale yule aliyelaaniwa yule.
So, tutaliona tu kwa upana siku ya Ijumaa kama hili pia, kwa sababu liko kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaweza tukaliangazia pia tukaliona.
swali.
Sawa. Kwa hiyo ukweli ya kwamba aliyekuwa mweusi hapa ni Yakobo ambaye ndio Israeli. Kwa kama wewe ndio hivyo, it's okay. Mwekundu sasa ni nani? Kama kwa mujibu wa huyo mhubiri uliyosema. Lakini kwa hamu nafikiri kwa sababu ya muda tupate muda siku ya Ijumaa, naye tutampembua na tutakuwa na huyo kunguru, lakini pia tutaangalia na mambo machache, alafu tuone kwenye utendaji wa hapa ambapo pametitiza fahamu za watu. Alafu baada ya hapo patakuwa pameshatupa giza gia ya kwenda kule, na baadhi ya vitu vichache sana ambavyo nitataka kuviongezea vya mwanzo kuhusu tu kujenga baadhi ya vitu, sivyo? Ni sawa?